Kwa majina, mimi naitwa Stephen Rotich kutoka Bomet County, Chepalungu Sub County, Kiokong Location, Koitab Silibwet Sub Location. Mimi ni mwenyekiti wa watu wa punda Donkey Owners Association. Tumesikia ya kwamba hizi vichinjio ambazo zilikuwa zimefungwa ya kuchinja nini punda imeanza tena kufunguliwa, lakini tunaomba serikali ifunge kabisa. Sisi tulikuwa tumetulia, hizi mapunda tunatumia kwa kusomesha watoto wetu. Hizi ni maslahi yetu, hatuna kazi ingine ijapokuwa ya punda, lakini tunalilia serikali ifunge kabisa hizi manini, hizi vichinjio. Tulikuwa tumetulia, mimi sina mengi, tunataka tu serikali ifunge hizo nini, hizo vichinjio. Tunatumia hizi punda kusomba mchanga kwa sababu hiyo ni tegemeo yetu. Kazi yetu hapa ni ya mchanga, lakini hatu kama magari haisi fika juu kuleta mchanga, lakini hizo mapunda wanaletanga nini mchanga mpaka hapa kwa barabara ndio magari iende. Hapa ni market ya nini ya mchanga, lakini tunatumia punda sana. Afya ya kwamba unajua, wakati hizo vichinjio ilikuwa imefunguliwa, hizi wizi ya punda ilikuwa imeenea kabisa, lakini wakati ilifungwa maneno ya punda ikatulia, ikasimama kabisa. Maneno ya wizi ya punda ikasimama wakati hizo vichinjio ilifungwa. Ikifunguliwa tena, mambo ya wizi itaendelea, wizi ya punda, na itakuwa mbaya sana, kwa sababu hii ni tegemeo yetu. Hizi mapunda yetu itaibiwa tena. Mimi mwenyewe nilipoteza punda 8 wakati ule. Sasa mimi naumia mwenyewe kwa sababu mimi tayari nimekuwa nimeathirika kwa mambo ya wizi ya punda. Sasa nimeshanunua mpaka punda 10. Lakini saa hii bei ya punda imekuwa nini, imeenda chini kidogo, kwa sababu hata nikinunua saa hii napata ya 10,000 na ambaye naweza kufanya kazi. Nimependa karibu ilikuwa kuanzia 16,000 mpaka 20.
Na
Kwingine kamba hata mahali ambapo magari haifiti, nini haingii, ndio tunatumia punda kufika huko. Bora tu nimeshapata customer napelekea mpaka kwake mahali anahitaji. Kwa hii area yetu ni kazi ya mchanga ndio imeenda juu. Hata mbeleni tulikuwa natumia kubeba mahindi, maji, lakini sana sana huwa tunatumianga kwa sababu nini, kwa mchanga. Ndio tumeanza kununua punda na tunatumia punda.
Ya faida.
Hata nataka tufae, hata ukifika kwetu sasa maisha imebadilika kwa sababu ya punda. Watoto wanakula mzuri, wanasoma, sisi pia tuna nini kupata mavazi tunatumia. Sisi mbeleni tulikuwa tunatumia punda vibaya sana, lakini kwa ajili ya watu wa nini kwa FSK wametufundisha kujali maslahi ya punda. Sasa hatutumii punda vibaya, hatuchani, tunapigwa hatua yote, tunalisha mzuri. Sasa siku hizi hata ukiona punda siku hizi hana nini, hana shida, tunalisha mzuri.